Liverpool hata kama wamepoteza against Brighton, lakini bado Liverpool wako vizuri. Finishing haikuwa nzuri against Brighton, finishing confidence kwenye final third, lakini bado Liverpool ni timu nzuri. Ukiangalia pass blocking, shot blocking wako vizuri. Ukija kwenye long distance passing, long pass success wako vizuri. Ukija kwenye cross control yao ni nzuri, winger crossing yao ni nzuri. Ukija kwenye runs final third yao ni nzuri, counter goal against West Ham ilikuwa nzuri. Defensive saves yao ni nzuri, passing football yao ni nzuri. Alexander-Arnold against Brighton alicheza vizuri sana. Ukija kwenye trivela pass kafanya vizuri, ground cross kafanya vizuri, pass play kafanya vizuri. Ukija mechi ya West Ham, goli ya Mohamed Salah, ile counter attack ilianza kutoka defense ikaenda kwenye wing ikaingia kwenye attacking. Salah alikuwa na finishing confidence nzuri final third. So unaona kama Liverpool bado ni timu nzuri sana. Man City midfield short pass wako vizuri, quality ground ball pass au good quality ground passes wako vizuri sana. Team passing game wako vizuri, through ball passes, through ball shooting wako vizuri, chip ball pass wako vizuri. Ukija kwenye fast counter attack, fast ground passes wako vizuri. Ukija kwenye short ground passes, kwenye midfield, kwenye attacking wako vizuri. Ukija kwenye ground passing, one touch, one two, kwenye midfield wako vizuri sana. So Man City wako vizuri sana na Liverpool pia wako vizuri sana, so itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi nzuri sana, yeah.